Sitasema kwa kipindi gani. Nilifahamiana naye, nilikuwa namfahamu. Yeah, nilifahamiana naye na alivyoniona akanitafuta, tukaongea, lakini it was like sio serious. Na mimi nikawa namwangalia, by then alikuwa anaumwa. Kwa hiyo nikawa namwangalia na namtake care kidogo kwa kipindi ambacho tunakutana. Nikajikuta kumbe naweza, nikaona kama naanza kuwa msaada kwake. Na yeye pia akawa pia, maana huyu ni mwalimu mzuri, akawa na yeye anaanza kuwa msaada kwangu. Ananielekeza, ananipa njia ya nyingi tu. Huyu ni mwalimu by professional, ni mwalimu. Kwa hiyo akawa ananifundisha vitu ambavyo nikajikuta kumbe naweza kutoka nilipo naweza nikafanya zaidi hapa niliko kutokana na yeye. Na akawa ananisapoti kwenye kazi zangu, kwenye kimawazo na nini. Ya hivyo.
Okay, mwisho kabisa hili sitokuuliza jingine. Unatarajia nini, kuvuna nini katika ndoa yenu hii? Matunda gani unatarajia, unatamani yaonekane?
Natamani kwanza, natamani yeye awe katika afya njema siku zote, lakini pia tuwe katika mstari pia wa kumtumikia Mungu, kwa sababu umri wake mimi siuoni sana. Mimi huwa nasema umri ni namba tu. Yeye mapokeo yake kwangu na mapokeo yangu kwake hayakuangalia sana swala la umri, japokuwa lazima nijue kwamba I have to take care of him. Lazima nijue kwamba natakiwa niwe extra care kwake, kwa sababu mimi bado ni kijana,